Niliwaambia hawa wachungaji wanakuja, sio kwamba wanakuja tu kusikiliza,
I told you the pastors are coming, they don't just come to hear.
lakini pia wamekuja kuweka connection na booking,
But they came to make a connection and also booking.
kwamba tutakaporudi tupite na kwenye makanisa yao.
That when you come back, you must pass to their churches.
Lakini I promise you tutakuja kwenye makanisa yenu.
But I promise you, we're going to come to your churches as well.
Niliwaambia jana, mimi nakuja sio kwa sababu ya wingi wenu.
I told you that I'm coming not because of your multitude.
Mimi hata kama wewe ni pastor uko peke yako na mke wako na watoto,
I say even the pastor, you are alone, your wife and kids.
nitafundisha hapo wiki zima,
I will teach there for 1 week.
kwa sababu kanisa linaanza na watu wachache.
Because the church starts by few people.
Hata Yesu mwenyewe hakuliacha kanisa kubwa,
Even Jesus did not leave the mega church.
aliacha watu wachache, lakini mpaka South Africa tunasema Yesu ni Bwana.
He left few people until South Africa we are saying Jesus is the Lord.
Kupitia wale watu wachache injili kaenea dunia nzima.
Via the few people, the gospel is full in the entire universe.
Kwa hiyo tutakuja hata kama una watu kiasi gani.
That's why we say we're going to come even though you've got some numbers of people.
Leo nataka tumalizie.
Today I want us to finish.
Kumbuka tuna kichwa kikubwa kinachosema dhambi inayotawanya au tesa kanisa na familia.
And we say that the sin that destroyed the church and the family.
Tulisema hiyo dhambi ni dhambi ya unafiki.
We say that sin is the sin of hypocrisy.
Tukasema hiyo ndiyo sosi ya dhambi zingine zote.
We say that is the source of all the entire sins.
Kwa sababu tulisema ili mtu afanye dhambi yoyote
Because he said for you to do any kind of sin,
lazima uanze na roho ya unafiki.
you have to start with the spirit of hypocrisy.
Kwa sababu huwezi kuwatangazia watu kwamba nataka kufanya dhambi hii.
Because you cannot announce to people that I'm about to do such a sin.
Kwa hiyo tukasema unafiki ni dhambi mbaya.
And we say hypocrisy is a very bad sin.
Tulisema hata Yesu mwenyewe aliikemea sana.
We say even Jesus rebuked that sin.
Ndio maana kwenye mahubiri yake hakukosa kusema enyi wanafiki.
That's why he did not cease to say, you the hypocrites.
Kwa hiyo tulianza na dhambi ya unafiki wa mtu mmoja aliyeitwa Herode,
We started by the sin of hypocrisy of a man called Herod.
lakini jana tumeshughulika na dhambi ya unafiki wa mtu mmoja aliyeitwa Kaini.
But yesterday we also dealt with the sin of a man called Cain.
Na tulisema tuko na kakichwa kadogo leo
And today we say we've got a subtitle,
ambayo inasema hatari ya kuishi na mtu ambaye amegoma kubadilika.
the danger to live with somebody who refused to be transformed.
Tulisema familia nyingi zinateseka
We said many families are suffering
kwa sababu ya kuishi na watu waliogoma kubadilika.
because of living with people who failed to be transformed.
Wanakuja kanisani lakini neno halijafaulu kuwabadilisha.
They come to church, but the word has not succeeded to transform them.
Mahali fulani tulikuwa tunahubiri na Bishop Rafael
A place we were preaching with Bishop Raphael,
kwamba kuna hatari ya kuishi na mtu kanisani
there is a danger to live with somebody in the church
ambaye amegoma kubadilika kama vile viazi vinavyogoma kuiva.
that he failed to transform just like a cassava or potato failed to be ripe.
Umewahi kuziona zile viazi ambazo zimegoma kuiva?
You know the sweet potato that failed to be ripe.
Zinamaliza kuni tu,
They just finished the wood
lakini haziivi.
but cannot be ripe.
Zinajaa maji tu.
They're full of water.
Yaani mpaka zinaleta maudhi jinsi zimemaliza kuni halafu hazijaiva.
Until now it troubles you that it's finished all the wood but could not be ready to be eaten.
Ndio hawa ambao tuko nao kanisani.
That's why the people that we are having in the church, we are bringing preachers and preachers, teachers and teachers, but their characters remain the same.
Tunaleta wahubiri na wahubiri, walimu na walimu, lakini tabia zake ziko pale pale. Kwa hiyo watakaoteseka na huyu mtu
But those who will be suffering by this person,
ni wale watu wanaoishi nao kwenye familia.
or the people that is living with in the family,
Sasa kinachotutesa ni hiki
that what troubles us is this,
ambacho familia wanajiuliza,
that the family are asking themselves,
kuna tatizo gani ndani ya huyu mwanafamilia mwenzetu?
what is the matter with this one or member of our family?
Tunaenda naye kanisani, tunaomba naye kanisani, tunasikiliza naye neno
We go together in the church. We pray together in the church.
Will listen to the word together in the church.
Kanisani. Lakini kwa nini neno halimbadilishi?
But why the word does not transform them?
Nilikuwa nafundisha mahali, kichwa cha somo kilikuwa kinasema
I was preaching someone, the title was saying,
maswali tata ambayo watu wanajiuliza kuhusu wewe, yani complicated zile questions.
the complicated question that somebody asked about you.
Kwamba umewahi kujiuliza maswali, unamkuta mtoto anakwashako kwenye nyumba ya tajiri.
Now you mean, how can somebody become a skoteni in a,
Yani afya yake yani haiko sawa.
you know, you become so thin in the family of a rich man.
Mnafahamu kwashako?
You know, oh, someone have a kwashiorkor.
Yani tule tutoto ambato tumekosa afya.
Somebody who is malnutrition, who has malnutrition.
Tuna tunywele kama kameenda saruni wakati akakwenda.
It's got a,
Kana katumbo kakombere kitambi si kitambi.
even the stomach is up there. You think that it's just having a big stomach.
Tumashavu tumekaa kama mandazi hivi.
Even his cheeks like a guinya.
Huku nyuma pa kuweka kwenye kiti hamna, kamekaa flat.
You know, you cannot even sit in the front like that.
Kwa hiyo katumbo mbele, huku nyuma flat, tumashavu, macho makubwa, yaani tunywele hatueleweki.
Now the stomach is there, but the back is flat. The cheeks, big eyes, and even the hair, you cannot understand it.
Yaani wakati wote kanakaa tu
It just, every time it's just like, eh, eh.
tusumbufu tutoto twa namna hii.
Those people are troublesome.
Hatutaki kuona mtu mwingine anakula nyama.
You don't want to see anyone eating meat.
Ukishika nyama nataka hii.
If you want meat, you say, I want this.
Kanaweza kumuondoa hata baba yake kwenye kiti, kiti changu.
He may even take the chairs of his father, my chair.
Yaani hata ukikalaza,
Even when you lay them down,
ukiwasha umeme ukauka unawaka,
if you light on the lights,
kanalia zima.
they just like switch it off. If you switch it off, I fear the darkness.
Ukizima naogopa giza. Sasa unashindwa kuelewa katoto kanataka nini.
Now you ask, what does this child want?
Utu tutoto ni tusumbufu.
Those children are troublesome.
Sasa hutu twenye kwashako tuko nato kanisani.
Now those people of Kwashiorkor, we've got them in the church.
Yani mwenye kwashako ndani ya kanisa
You know, a Kwashiorkor ill person in the church,
ndio wanaosumbua wachungaji.
the people that trouble the pastors.
Umewahi kuona Mkristo anahama eti kisa alifiwa hawajaja kumuona?
Imagine somebody move because of a funeral, no one visited him.
Yaani mtu anahama kanisa anasema nilikuwa naumwa mujaja.
You shift the church, I was sick, but you could not come to visit me.
Yaani hata kiuma tumafua pastor,
Even if they've got a sugar, it's a pastor.
pua imeziba.
I've got a flu, I cannot breathe properly.
Yaani anataka pastor ahirishe shughuli zake
He wants a pastor to leave all his business to come and help his neck that is blocked.
aende kusaidia pua ya mtu imeziba.
If the pastor does not go, and he's not going to come.
Asipoenda na hama kanisa. Hebu mwangalie jirani yako, una kwashako au una afya kamili?
Look at your neighbor. Are you healthy or you have kwashiorkor?
Hawa mchungaji asipomtumia message kwamba kesho ibada haji,
If the pastor does not SMS him about the service tomorrow, you won't come.
mpaka wakati mwingine ampigie hata asubuhi, unakumbuka ibada leo.
Sometimes you only even to send them a message, you remember about the service today.
Ndio maana niliwaambia ukiona pasa na kupigia simu mara kwa mara,
If you see the pastor calls you every time in counted,
usifikiri unapendwa na pasta.
don't think that you are loved by the pastor.
Wewe ndio mwenye kwashako.
You are full of kwashiorkor.
Anaogopa kagonjwa kake katakufa.
You fear that the ill person may die.
Ndio maana nakukumbusha kumbusha.
That's why he reminds you every day.
Sasa maswali tunayojiuliza, kwashako inatoka wapi na ujumbe unaohubiriwa?
Now the question we ask ourselves, where does kwashiorkor come from with such message that we are being preached?
Mfano, ili kanisa mna bahati,
Imagine this church, you are fortunate.
pastor yuko powerful, bishop yuko powerful, assistant pastors wote wako vizuri, wainjilisti wako vizuri.
The pastor is powerful. Bishop is powerful. All the assistant pastors are okay. Evangelists are okay.
Sasa hiyo kwashako naitoa wapi kwenye nyumba ya tajiri?
Now, where do you find the kwashiorkor in the wealthy man's house?
Kila anayesimama hapa anaachilia neno lenye uzima,
Everyone that stands there, it brings the word of life.
alafu bado na kwashako
But you still ill kwashiorkor.
umerogwa.
You are being witched.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo watakaoteseka sio kanisa peke yao,
Therefore, those who will be affected is not the church alone.
ni pamoja na familia inayoishi na wewe.
It's with the family that lives with you.
Kwa hiyo mtu ambaye amegoma kubadilika,
Therefore, somebody who refuses to be transformed,
wanaoteseka naye ni familia yake.
those who are affected are his family.
Kwa sababu neno linapotubadilisha,
Because when the word transforms us,
watu wanao benefit ni familia yako,
people that benefit are your family.
kwa sababu hao unaishi nao kwa muda mrefu,
Because those you live with them for a long time.
na familia ndio mahali pa faraja.
And family is a comfort place.
Sasa ukiishi na mtu ambaye ni complicated,
Now, if you live with a complicated person, you even hate the family.
kunaichukia familia. Ndio maana kuna watu wanatoka kazini mapema,
That's why there are people who leave work early,
lakini hawezi kuwahi nyumbani
but they can't come home quickly
kwa sababu kuna mtu ambaye ni stress.
because there's somebody who's stressful.
Unajua kuna watu ambao ukimuona tu umeona stress,
You know, there's some people when you see them, you see stress.
kwa sababu amegoma kubadilika.
Because they refuse to be transformed.
Hawa ni watu hatari.
Those are very hazardous people.
Sasa mtu mmoja ambaye nataka nimchambue leo
Now, somebody that we want to manipulate today
anatoka kitabu kile cha Luka Mtakatifu,
is from the book of the St. Luke,
mlango ule wa 15.
chapter 15,
Tuanze ule mstari wa 25 mpaka 28.
verse 25 to 28.
Lakini kama unaandika,
If you are writing,
andika mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 32.
write 15, 11 to 32.
Lakini mimi nisome mistari michache hii.
But let me just read a few.
Luka Mtakatifu
Luke
mlango wa 15 mstari wa tuanze ule wa 25.
15. You're going to start from the 25th verse.
Anasema, basi yule mwanaye mkubwa alikuwako shambani,
It says, now the elder son was in the field.
naye na alipokuwa akija na kukaribia nyumba,
While he was about to reach home,
alisikia sauti ya nyimbo na machezo.
he heard the sound of songs.
Akaita mtumishi mmoja,
And he called one of the servants.
akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini?
He asked them, what is the meaning of what is happening?
Akamwambia, ndugu yako amekuja
He said, your brother has returned,
na baba yako amemchinjia ndama aliyenona,
and your father has made him a very fertile cow,
kwa sababu amempata tena
because he's gotten them again.
yu mzima.
He is alive.
Akakasirika, akakataa kuingia ndani.
And he became upset. He refused to come in.
Basi babaye alitoka nje
And the father came out and he beseeched him.
akamsihi. Labda tuongeze mstari wa 29.
Let's hear the 29th verse.
Akamsihi, akamjibu baba yake
He answered the father.
akasema, tazama, mimi nimetumika miaka mingapi hii,
He said, behold, I've served you for so long,
wala sijakosa amri yako wakati wote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
and I've not even failed to do your commands of any time. But you have not given me a goat so that I can celebrate with my friends.
Amen.
Amen.
Hizi ni habari za wale, mara nyingi tunapenda kusema mwana mpotevu,
Most of often we always say a prodigal son.
lakini mimi ninapoangalia hapa, aliyepotea sio mmoja.
But when I look, the one who is prodigal is not one.
Mimi nawaona waliopotea ni wawili.
I see both of them were prodigal.
Mmoja alipotea kwenda mbali,
One was lost to go far.
mwingine alipotelea nyumbani.
Other one was lost in the same estate.
Na huyu aliyepotelea nyumbani ndio mtu hatari.
And the one who was lost at home, he is a danger person.
Aliyepotelea mbali
The one who was lost far, to come it's easy.
kurudi ni rahisi, lakini aliyepotelea nyumbani
But the one who was lost at home,
anapotelea, anarudi, anaenda wapi?
where does he come from?
Na mnajua kilichomsumbua yule aliyepotelea mbali.
And you know what troubled the one who was lost from far?
Unajua, nilikuwa nafundisha mahali fulani,
You know, I was preaching in an anonymous place.
nikasema tatizo la mwana mpotevu,
I said the problem of a prodigal son,
sometime nafikiri hata baba yake alichangia kwa kiasi fulani.
I say sometimes his father shared it in his problem.
Alimwaminije mtoto wake akampa pesa zote
How could you believe your son and give him all his possession
bila kupima uwezo wa kichwa chake
without testing the ability of his head?
kwamba kikipata pesa nyingi kinakuaje?
Then if he get a lot of money, what it will happen?
Unajua pesa ni kitu cha ajabu sana.
You know, money is something very dangerous.
Sisi wote hapa
All of us here,
ukipewa leo bilioni 2 ya dola,
if you are giving $2 billion,
muulize jirani yako, kichwa chako kitakuwa kizima?
ask your neighbor, will your head be okay?
Tutakuona hapa kanisani.
Will we see you here in the church?
Unajua sometime tunamuonea mwana mpotevu,
You know, sometimes we are maltreating the prodigal son.
lakini tuko na wana wapotevu waliopotea kama mwana mpotevu.
But we've got the prodigal son who was lost like a prodigal son.
Unajua nawaambiaga watu siku zote falsafa hii,
I always tell these people this story.
hii filosofi kwamba mwanadamu anapaswa au anapata pesa alafu inakuwa polepole,
You know this philosophy? A man always can get money and then he starts growing slowly.
kwa sababu kuna kiwango cha pesa ambacho unaweza ukakimanage.
Because there's an amount of money that you can manage.
Kuna kiwango cha pesa kitabadilisha akili yako.
There's another amount of money that can change your mind.
Wangapi wamewahi kushika hela nyingi ulilala siku ile?
How many people that got a lot of money and you slept that day?
Kuna siku moja nilishika tu hela kidogo.
There's a place, the one day that I touched a few money,
Kila mtu nilikuwa namuona ni mwizi.
I was seeing everyone like a thief.
Yaani ukiniangalia naanza kukutafakari, ameziona ni.
If you look at me, did you see it?
Unajua inafika mahali mpaka umwamini na mke wako.
Sometimes you don't even trust your wife.
Yaani akiingia chumbani unamuuliza maswali ya kijinga, unaenda kufanya nini?
If you see even the God in the room, you ask him, what are you going to do?
Sasa anaenda kufanya nini chumbani?
What is he going to do in the room?
Kwa sababu kuna hela yako.
Because there's your money.
Yaani watoto wakiingia hiyo, hey, nye mna.
When the children go, say, you are.
Ndio maana wakati mwingine ukienda mjini majambazi wanajua umeweka wapi hela.
That's why when you go in the city, even the robbers know where you put the money.
Wakati unatembea humo mitaani unashikashika tu, wanajua tu huyu hela iko upande huu.
When you walk, you just touch it like that. You know, this one, the money is on this side.
Kuna kiwango cha pesa ukifika nacho
There is amount of money when you get it, your mind is confused.
akili yako inachanganyikiwa. Ndio maana kuna mtu mmoja aliomba akasema, usinipe utajiri, kwa sababu nao umasikini ni matatizo.
That's why there's somebody who prayed. Poverty, and you know poverty is also a problem.
Umewahi kutana na masikini aliyekata tamaa?
Have you ever met a poor person who lost hope?
Kila aliyefanikiwa anamuita Freemason.
Everyone who was successful, they call them Freemason.
Ukivaa kasuti kazuri ka kuzimu,
If you got a good suit, you say from hell.
ukitembelea gari zuri la kuzimu, ukivaa kasuti kana meremeta za kuzimu.
If you get one good car, you say from hell. A good suit, he said from hell.
Yaani anakataa mafanikio yote na anampa shetani.
They refuse all the success and give it to the enemy.
Masikini nao ni shida.
You know, poverty is a problem.
Wakati mwingine unatembea wewe uko sawa tu, watu wanaanza kusema analinga siku hizi.
Sometimes you walk, you are nice people are saying that you are boastful, you are boasting.
Sijalinga, kinachokutesa ni macho yako ya umasikini.
I am not boasting. What is suffering you is your povertyful eyes.
Toka kwenye umasikini unione ni mtu wa kawaida.
Leave your poverty, you see me, I'm a normal person.
Sasa huyu jamaa alipopata hela
Now with this man, when he get money,
amezishika kwa wakati mmoja.
he touched it in a certain time.
Unajua kuna wakati unashika hela unaishi kama hazitaisha.
You know, sometimes you touch money, you think that it will never finish.
Kuna mtu mmoja alienda kuchimba dhahabu
There's somebody who went to dig the gold, then Tanzania,
kule kwetu Tanzania, akapata milioni 50 ya Tanzania.
got 50 million of the Tanzania shillings.
Akaona kama ni nyingi hazitaisha.
He said that it will never finish.
Akawa anakodisha taxi mbili.
He was just hiring two taxis.
Moja ya mbele imebeba koti lake,
One in the front, taking his suit.
hii ya nyuma imembeba yeye.
This one at the back is taking him.
Amefungua kioo, ameshika bia mkono mmoja na mkono wa pili, wajue mwenye hela anakuja.
People may know that a person with money is rich arrived.
Akawa ametafuta malaya wako humo ndani,
So they're looking at the prostitute who are inside.
wengine wanaegamia upande huu, wengine wanamfanyia masaji.
Others are laying on this side. Others, you are making massages.
Wakachukua hela yote
They consume all the money.
zikaisha.
It finished.
Akarudi tena kuchimba.
He remained, we went to dig back the gold.
Mpaka hivi naongea, yuko kule anachimba.
Until now, as I'm talking, he is there digging.
Anafikiri atazipata tena kama zile.
He think that is going to get the same.
Alifikiri hazitaisha.
He thought that it will not finish.
Saa hizi ndo analalamika, anasema ningenunua nyumba,
Now he said that I could have bought the car, the house.
ningenunua mashamba, sasa hivi ningekuwa na hela, ningejumba.
I would have bought the field. Now I've got money.
Nyingi bila Yesu ni ushirikina.
Too much money without Jesus is witchcraft.
Yani lazima zikuroge.
It had to wish you.
Ndio maana unaona kuna watu walikuja hapa South Africa, hapa Durban,
That's why you see many people came to South Africa and Durban
wakati bado hawajajipata,
while they have not already discovered themselves.
wakati bado hawajapata hela.
Before they even had money,
Walikuwa watu wa ibada, walikuwa watu wa praise, watu wao wanawahi kanisani, walikuwa hawakosi kanisa.
they were people of the ministry. They are people of praise. They are people who could come early to church. They could not miss the church.
Tangu rendi zianze kukaa mfukoni,
Since rent reached the pockets, the church they count.
kanisani anahesabu niende leo au wiki ijayo.
Must I go today or next week?
Unamuuliza kwa nini siku hizi huonekani kanisani?
So why you are not visible in the church?
Anaanza kuongea Kiingereza cha mashairi.
He's speaking a good long English.
I'm so busy nowadays.
Niko busy siku hizi.
Kwa sababu yuko na hela.
Because he is money.
Amefungua saruni nyingi nyingi, amefungua maduka mengi mengi, ana vikazi vingi vingi.
He's opened so many saloons. Opened so many tuck shops. He's got a lot of shops.
Kwa hiyo muda wa ibada umepotea.
The time of the service is lost.
Sio yule aliyekuwa mtu wa maombi.
It's not the same one who was a prayer person.
Wakati mwingine nilisema kuna wakati tunawaombea watu wafanikiwe,
Sometimes I always say, sometimes we ask God to make people successful.
lakini mapasta tuwe tunajiuliza maswali.
But pastors, we must ask ourselves,
Hawa ninaowaombea wafanikiwe, vichwa vyao vimepona virusi?
those that I'm asking to be successful, are their heads off of virus?
Kuna wakati tunakuombea ufanikiwe,
Sometimes we pray for you to be successful,
lakini Mungu akikiangalia kichwa chako
but when God beholds your head,
anasema huyu kichwa chake kina virus.
he says his head is full of virus.
Capacity ya kujicontrol ni ndogo,
The capacity to control yourself is very few, small.
atapotea kanisa.
He lost from the church.
Siku moja niliongea maneno ambayo hayakuwa mazuri sana,
One day I spoke words that were not too good.
na mimi sitaki kurudia yale maneno ambayo nilikosea,
And I don't want to repeat the word that I could not, I said it wrong.
lakini kukukumbusha kule nilikokosea sio dhambi.
But to remind you where I was wrong is not bad.
Kwani nikikwambia nilivyokosea, sinakwambia nilivyokosea?
If I tell you where I was wrong, I just told you that I was wrong.
Kwani ushuhuda ni mbaya?
Is it a testimony bad?
Sinakwambia nilivyokosea kule.
I told you where I was wrong that side.
Sasa wewe utakuwa kwazika hapa, ulikuweko kule wakati sinakwambia nilikosea kule.
Now you'll be hurt here. Were you there? I'm telling you that I wronged that side.
Nikwambie nilivyokosea kule.
Must I tell you how I wronged that side?
Nilisema kuna watu wengine tuko nao kanisani kwa sababu ya umaskini wao.
I said, there are people that we have them in the church because of their poverty.
Siku wakizipata hatutawaona.
When they receive money, we'll never see them.
Sasa tukuombee kipi?
Now what must we pray for you?
Uendelee kupambana na hali yako tuwe na wewe kanisani,
You must just carry on living the way you are so that you can be in the church.
au upate hela uende upotee?
Oh, you must get money and go to astray.
Mbona mnatutia majaribuni?
You are putting into temptation.
Kwa sababu tunajiuliza tumuombee kipi, tuache kipi?
We ask ourselves, what must we pray for? Would you shall and leave which one?
Yaani kuna wakati tunakuombea Mungu akunufaishe,
Sometimes we ask God to make you rich.
lakini wakati mwingine tunajiuliza akifanikiwa tutampata?
Sometimes we ask, when you are moneyed, will we see you again?
Mwangalie jirani yako, mwambie usinichanganye, nikuombee nini?
Look at your neighbor, say, don't confuse me. What must I pray for you?
Nikuombee ufanikiwe,
Must I pray that you are moneyed?
alafu ndo iwe mara ya mwisho kukuona kanisani, au uendelee kupambana na hali yako tuendelee kuonana hapa?
Then it must be the last time we see you in the church. Or you must carry on living like that so that we may be together like this.
Maana watu wanakuja kanisani mikono iko nyuma,
Because people come to church with their hand behind them.
wanakuja kanisani ni wapole,
They come to church very humble.
lakini wakishapata kiburi kinaanza kuinuka.
But when they are moneyed, now the pride uplifts.
Hataki kuonywa, hataki kukemewa, hataki kabisa habari ya neno la Mungu.
You don't want to be warned. You don't want to be rebuked. You don't want about the word of God.
Unajiuliza sasa, Mungu alikosea?
You ask, did God wrong? Was God wrong?
Huyu mwana mpotevu kabla hajapata pesa alikuwa mtoto mzuri kwa baba yake.
This prodigal son, before he was married, he was a very humble child before his father.
Ndio maana baba yake alimpa, na baba yake kumpa hayakuwa makosa, ilikuwa sehemu ya kile kinachomwangukia,
That's why his father gave him. And his father to give him, it was not a problem. It was part of what belonged to him.
lakini kilianguka kwenye kichwa ambacho hakikuwa kiko machua.
But it fell on the head. The head that was not matured enough.
Yale mafanikio alimpa baba yake yakampoteza kabisa.
The success that he received from his father sent him astray.
Yaani kuna watu leo hii Mungu akikuangushia kipato
There are people today, when God gives you money, then you are become moneyed.
ukapata pesa, ndio mwanzo wa kwanza kuwa mlevi.
That is the first to become a drunkard, an alcoholic.
Ndio maana niliwaambia kuna mama mmoja aliniambia, mchungaji niombee,
That's why I said, when one mother said, Pastor, pray for me.
omba kwa ajili ya mume wangu.
Pray for my husband.
Nikasema afanikiwe.
I said, must he be successful?
Akasema afanikiwe.
Must he be successful? He must be successful.
Akasema afanikiwe kwenda wapi?
Say, he must be successful to go away.
Akasema naomba umuombee
I said, let him be, pray for me.
kwa sababu wachungaji walisema mpaka kifo kitakapotutenga.
Because the pastor said only death will set us apart.
Lakini nikimwangalia sio wakufa leo.
But I look at him, it's not to die today.
Maana yake nitateseka naye miaka na miaka.
That means I'll be suffering with him for years and years.
Akaniambia tangu anze kupata pesa
So since he started to get money,
mimi ananiona kama dekio la nyumba.
he sit me just like a carpet.
Yaani ananidharau.
He looked down on me.
Hajui tulikotokea.
He does not discover where we come from.
Siku moja nilikuwa nafundisha Kenya,
One day I was preaching in Kenya.
nilikuwa na title inasema hatari ya kuishi na mtu aliyepoteza memory card kichwani.
I heard the topic saying, a danger of living with someone who lost his memory card of his head.
Unajua kuna watu tunaishi nao walishapoteza memory card.
You know, there are people who live with, they've already lost their memory card.
Yaani kichwa chake kimeliwa, mafaili yote yameisha.
Their head is consumed, all the files are consumed.
Hakumbuki mlikotokea.
He does not remember where you come from.
Kuna watu mlikuwa mnateseka sana.
There are people who used to suffer a lot.
Mlioana maisha ya chini kabisa.
You got married in the lower level of life.
Mulianza hata godoro hamuna.
You started without even mattress.
Mkapanda mkapata godoro, kitanda hakipo.
You got a mattress, there's no bed.
Yaani maisha yenu yalikuwa ya chini.
And your life was very low.
Lakini Mungu akaanza kuwabariki pole pole.
But God started blessing you slowly but surely.
Mkaanza kufanya mambo kidogo kidogo.
You started doing stuff slowly.
Mungu akaanza kuwabariki, mkafungua tu biashara.
God started blessing you and you opened business.
Tu biashara tumekuwa kidogo kidogo.
And business grew a little bit.
Familia sasa angalau imeanza kuwa na tuhela hela.
Now the family now starts getting money.
Ndio kipindi ambacho mwenzio anakugeuka,
That one when your neighbor, your fellow changes, he said that you are not of my type.
anaanza kusema wewe sio type yangu. Juzi niliwaambia
The other day I told
kule Cape Town.
them in Cape Town,
Nikawaambia msitupe picha zenu za zamani.
so do not throw your former pictures.
Mara moja moja ukiona mwenzio ameanza kiburi, mletee zile picha.
When someone becomes so bossy, send the picture.
Mwambie huyu ni wewe.
Say, this is you.
Unajua kuna watu wamepoteza memory.
You know, there are people who lost their memory.
Hawakumbuki walikotokea.
They don't remember where they come from.
Leo unamwambia mke wako she's not your type.
Today you are telling your wife that
Wakati yako kamama kalikutetea sana wakati unakaoa.
that mother redeemed you when you got married to her.
Wazazi wake walisema ulipe mali kiasi hiki.
The parents said that you must pay such kind of money.
Lakini yako kamke kako kakakutetea kwamba jamani hana hela, akipata taleta, mniruhusu niolewe naye.
But your wife defended you. Say he doesn't have money. When he gets, he will bring. Allow me to get married to him.
Alikukubali na mazingira ulio nayo.
He remembered you the way you are.
Leo umefanikiwa, unaanza kusema huyu sio type yako.
Today you are successful, you are saying he's not of your type.
Eti mama, wakati mume wako anakuoa, sijui wakati mwingine wanawake mnasahau mlikotokea.
Mother. When your husband got married to you, I don't know, sometimes women, you forget where you come from.
Kuna wakati mwingine mume wako alikuoa kwa sababu alikuona wewe ni wife material.
Sometimes they married you because they saw that you are wife material.
Akasema aka hakana muonekano kwa sababu kamekosa lishe, kamekosa nguo.
They said this one is not beautiful. She's not beautiful because she does not have clothes or what.
Nikikaleta nyumbani, nikikawekea bili ya chakula, nikakapeleka saruni, wakasugua uso wake, wakasugua miguu yake, wakakapaka mafuta sawa.
When I bring her at home, when I put them a bill of food, and I take her to the saloon, and they can clean her face, they clean her feet, and they anoint her.
Mbona aka ni wife material?
She is a wife material.
Amekuweka sawa leo, unaonekana beautiful girl.
He made you well today. You are looked a beautiful girl.
Unaanza kusema mume wako sio type yako.
You are saying that your husband is not of your type.
Umesahau ulikotokea.
Are you forgetting where you come from?
Ulikuwa unavaa slipa zile kanda mbili, ya mguu mmoja wa tofauti na mwingine tofauti.
You are wearing slippers of one side of two different colors.